Na nilikuwa namuulizanga, namuuliza, "Uko sure?" Anambia, "Ah, mathangu anapenda do. Mathangu anapenda do. Yeye akishafungua job, haezi come, haezi come, feel safe. Eh? Toa nguo zote, enjoy." Maze, rule number one. Nyumba ulipi rent, usiende. Rule number two, ukijipata nyumba ulipi rent, usitoe nguo zote, mtu wangu. Usikue fala, usikue mtu bloody fucking kama mimi. Nyumba yenye ulipi rent si nyumba ya kwenda kutoa nguo zote unajianika hapo kama python imemeza. Anyway, saa hiyo si jiambia hapa hivi atajua mimi na yeye nani captain leo. Si unajua kujichocha, nikaenda tukaenda bedroom tukichoma, tunadishi. Nilisikia sasa hiyo niko ndethe na yeye ako ndethe, tuko kwa bedroom ya madhake. Eh? On a Sunday afternoon kwa mamake. Nisikianga tu, "We fulani." Madhake alibisha kwanza mara kama mbili, akasikia hakuna mtu anafungua. Nikasikianga, "We fulani, hebu fungua hii mlango, kwani unafanya nini?" "Mam, navaa nguo, nimetoka kuoga." "Hebu fungua hapa, mimi ndio nimekuzaa, nimekulea, nimeona hiyo uchi yako. Fungua hapa very fast." Guys, kama ni wewe mimi, ungefanya aje? Ungefanya aje? Hi guys, good morning, good afternoon, good evening, depending on what time of the day you're watching this video. Welcome back to my YouTube channel. Kama kawa, kama dawa. Mabeta_Kindness hapa hivi. Today, I want to talk about my hoe days, my hoe phase. Yeah? Anyway, when I was living in Diani, I used to be in a relationship with someone. Alafu, siku moja kashetani kakamdanganya anipeleke place aende anispoil. Sasa place yenye alinipeleka kunispoil, ule mtu alikuwa anauza kwa counter, bahati mbaya bahati mzuri bana akakuwa ni type yangu. Na unajua tunasemanga usikubali bae wako azuie ukutane na ubavu wako. Imaanishi ni ubavu wako. Ukipatana na ubavu wako usijifunge. You see? Anyway, so when I got there, ka conversation here and there, tuka sneak numbers. Na tukaenda nyumbani. So we like started talking nini. Then we started messing with each other. Then nikashikwa. Then nikaachwa. Then after kuachwa, sasa si nipursue new relationship sasa. Juu mapenzi ni moto moto, eh? Mastaili ni deadly deadly. So nikaanza kupursue hii relationship ingine. Nini huo msee alikuwa anafanyanga kwa pub, madhake alikuwa na pub. So nilikuwa naendanga hapo kwa pub, naingizwa kwa counter. Hakuna mtu cheap kwa hii maisha kama mlevi. Mlevi anatongozangwa na pombe. Hata utongozangwi na vitu za maana. Una imagine wewe ni kalewa alafu unaingizwa kwa counter ni ksh, ksh. Kama ni kwa keg ni hapa tu kupiga mbombo kila saa. Anyway, so I was left, so I started pursuing this current person now. Ka situationship kakatokea. Sasa shida ya hoe ni hoe tu. Now I'm with this new one, I start now messing with my ex again. So siku moja ameenda huko ulevi zake, ameamua kunisurprise kejani, akakuja bila notice. Venye alikuja akajisurprise yeye. Eh? Ko partner ako kejani. Unaona? Akajisurprise, mafrakas, mafrakas nini, lakini mi ni mtu mjanja, sikufungua mlango. Siwezi fungua mlango juu mi sipendi mavita, akaishia. Kumbe sasa venye ameishia, yeye amekasirika, ameiweka roho. So amenipangia revenge mission. Unajua mtu mzuri ni mtu mzuri, na unajua ukikuwa na mtu mzuri, hata kama wewe unacheza cheza na yeye, anatakwa na watu wengi, ni venye tu anakuanga amechoose kukuwa na wewe na hiyo ujinga yako na hiyo kichwa yako kubwa kama pumpkin. Kwanza hii kichwa yangu kubwa inafaa makofi. So si amenishika na ex wangu, na unajua sasa wanajuana, huyu ex anajua huyu ni current, huyu current anajua huyu ni ex, so ni kama wako in some type of competition. Hiyo ndio ubaya ya kuwa fine girl, fine girl, you know, fine fine girl. So Amenipangia revenge. Saa kumbe pale hivyo mahali anafanya kazi na yeye pia there is someone who has been pursuing them for a very long time, but amekuwa akimkataa juu ako na mimi. Unaona mapenzi wewe, ujinga. Anyway, saa juu amekasirika, akaenda akakubali invite ya ule msee mwingine, wakaanza kumess around. Nikajua wivu nayo kipoteto kimenichoke ni aje. So kuna stuff zangu alikuwa amebebanga kwangu na kuna stuff zake alikuwa ameachanga kwangu. So siku moja nikawapata wamefungiana hapo kwa counter, nikawa confront. Kwa confront akaruka. Juu hataki, nikamwambia wewe kwanza uko hapo unajifanya uko kwa relationship na jana ulikuwa kwangu. Akaruka juu anatry kuimpress huyu, nikamwambia ngojea kidogo nikuje. Place nilikuwa nafanya job na place nilikuwa naishi ni kama 15 10 minutes apart. Ukichukua tuktuk ni 30 bob, very fast unafika unarudi. Nikaendanga kejani, by the way mimi nilikuwanga ka drama queen wakati nilikuwa na utoto. Nikaendanga kejani mazee, nikaokotanga mangodha zake na maboxer zake na yani hizo maandis. Nikakujanga nazo nikaingia, nikakuja hapo kwa counter. Sasa ni kwa bar kumejaa watu, nikazimwaganga hapo juu ya counter. Vuvu. Nikamwambia hizi ni za nani? Hizi vitu unataka kusema si zako uliacha kwangu. Anyway, nilikuwa nataka tu wa fight nisikie fiti. Unajua I don't like peace. I like violence bana. Na napenda ku create chaos sana. Anyway, akaachwa. Sasa ameachwa juu ya hiyo story ya mangodhari. Sasa na mimi si nimeachwa huko. Sasa si ni tuamue kama tutaacha ujinga, kama tunatakana tutakane, kama hatutakani pia tuachane, kila mtu ashughulike, apeleke kitu yake ya kukojoa mahali anataka. So tuka decide tunataka kuwa pamoja. Sasa huyu mtu sasa alikuwa yeye hana nyumba yake. Unaona? Tukitaka kumess around ni either yeye akam kwangu ama ni time ya nene hapo hivyo akiwa hapo kwa bar. Sasa walikuanga wako na bar, mathake alikuwa na bar. Alafu mathake ni wale madha mauru, anavuta mafegi, anashikisha. Yaani ni madha tu ordinary tu. Unaona tu huyu alikuwa mauru tu akareform. Na ni mkali. Watu walikuwa wanamuogopa, wale wamama wenye wanapiganga wanaume wakilewa. Sasa walikuanga wana hiyo bar yao ilikuwa inapiganga kazi 24/7. Kuna watu wanatafuta pesa mjini hawajakuja kucheza. Alafu mathake ni wale wasee haezi amini mtu yoyote, yeye anaamini tu yeye, Mungu na watoto wake. So haezi andika mfanyikazi. Sasa mkoro alikuwa anaendanga asubuhi ngware kitu kama 6:30, by 7 bar imefunguliwa. Anapiga day shift mpaka kitu 4:30 huko ma 5. Alafu sasa huo mtoto wake anakuja anaingia evening shift, anasukuma mpaka ile time atafunga saa 8, saa 9, saa 10, saa zingine mpaka asubuhi kulingana na venye job iko. Sasa nilikuwa nakujanga naingizwa hapo kwa counter ni ks, ks. Mlevi ni mtu cheap sana. Mlevi anatongozangwa na pombe. Yaani hata ukitaka kuua mtu unavutwa tu, twende hivi nikubaie, kumbe unaenda kupigwa kitu. Anyway, sasa siku moja tumekaa hapo hivyo, tumekesha hapo hivyo asubuhi mathake amekuja ameingia shift. Sasa alikuwa amezoeanga katabia kakunisneakingi kwa mathake. Juu saa alikuwa anaishi na mokoro, lakini ile anakusneak chini ya maji, zile zenye unajua mokoro akishafungua bar ako busy huko kazini, hakuna venye anaweza toka huko arudi keja. Na nilikuwa namuulizanga, namuuliza uko sure? Ananiambia ah, mathangu anapenda do. Mathangu anapenda do. Yeye akishafungua job haezi come, feel safe. Eh? Toa nguo zote, enjoy. Maze, rule number 1. Nyumba ulipi rent usiende. Rule number 2, ukijipata nyumba ulipi rent usitoe nguo zote mtu wangu. Usikue fala, usikue mtu bloody fucking kama mimi. Nyumba yenye ulipi rent si nyumba ya kwenda kutoa nguo zote unajianika hapo kama python imemeza. Anyway, saa hiyo siku ilikuwa on a Sunday. Ilikuwa on a Sunday. Juu hiyo Saturday night alikuwa amekesha. Sasa it was on a Sunday. Mkoro ashafungua, mimi niko hapo dukani kwangu nimefungua. Alafu nilikuwa na pika pikanga machipo hapo, masausage hapo nje. So alikuwanga na anakujanga kudishi. Na unajua, si unajua mapenzi ikinoga kukula ni bure. Hivyo ndivyo biashara zinaangukanga juu ya mapenzi. Anyway, so hiyo Sunday after wamebadilishana shift na mkoro wake, akanitextingi WhatsApp, akaniambia ni aje huko, nikamwambia niko hapa shop.
Akaniambia niletee chipo na sausage mbili na soda baridi ya Fanta. Na ki unajua, very important. Nikamwambia haina noma na kam. Nikamuuliza uko, akaniambia niko huku kejani, weka kam. Mimi kama mpenzi mzuri, alafu unajua pia kama inadai inadai, nikachukua chipo zangu, sausage mbili, soda, nguai, alafu na mimi sasa juu pia nilikuwa nasikia kudishi, nikachukua pia chipo zangu na sausage na soda yangu. Nikajipeleka. Kumbe najipeleka kichinjio, ndio unasikianga kifo ya nugu ikifika, miti yote inateleza, watu wangu. Sasa si tu nimeenda huko tushadishi, walikuwa naishi nyumba ya one bedroom. Sasa hapa one bedroom unajua sasa ni mtu na mokoro wake. Sasa walikuwa wamewekanga vitanda mbili bedroom, wanashare bedroom lakini sitting room ni ya kila mtu. So kuna kitanda imewekwa hivi na kitanda imewekwa hivi. Mtu wangu, kama hujai kulia mtu kwa kitanda ya mamake, step up your game. Anyway, so tumeenda hapo tumechill chill, tuna dishi dishi nini, ma romancing romancing nini. Tukaona hapa sitting room haibambi, juu hawakuwa na couch, tulikuwa chini kwa carpet. Tukaona twende bedroom. Tukabeba chakula, ngwai, kanusu nini, tukaenda bedroom. Mechi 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 mechi. Sa hiyo guys, unajua Mombasa kuna kuanga na joto sana. So nyumba za Mombasa sana sana zinakuanga na milango mbili. Unapata ndani iko na mlango ya mbao, alafu iko na mlango ya chuma nje yenye haina glass. Imewekwa kama ni wire mesh hivi juu ya kuingiza upe. So ujue hatujafunga mlango. Hii mlango ya mbao haijafungwa. Alafu hiyo mlango ya nje hatujarudisha, tumefungua hivi ni curtain tu ndio nyumba ingie fresh air. Tukaenda bedroom, mechi mechi mechi, mashada mashada mashada, shada zikaisha. Nikasema wacha niende hapo dukani nichukue shada zingine nikamnazo. Yaani ni kama God alikuwa ananiwarn, lakini siwezi sikia. Juu mwili imechemka. Nikatoka nikaenda dukani, nikaenda nikachukua shada, nikarudi. Venye nilirudi, shetani tu aka whisper in my ear, akaniambia funga hii mlango. Alafu nilikuwa nimeacha viatu zangu kwa mlango. Venye niliingia, yani sijui tu ni kama instinct ili kick in. Nikachukua viatu zangu, nikazitoa hapo kwa mlango nje, nikaziingiza kwa mlango ndani. Alafu hapo kwa kona kulikuwa na dustbin. So nikazieka hapo next na dustbin. Haya, mi nikafunga mlango na ndani na chapi. Na kifunguo siko kwa lock, nikaipiga ta. Sasa nimejiambia hapa hivi, atajua mi na yeye nani captain leo. Si unajua kujichocha, nikaenda tukaenda bedroom, tukichoma, tunadishi. Nilisikia, sasa hiyo niko ndethe, na yeye ako ndethe, tuko kwa bedroom ya madhake. On a Sunday afternoon kwa mamake. Nisikianga tu, "We fulani." Madhake alibisha kwanza mara kama mbili, akasikia hakuna mtu anafungua. Nikasikianga, "We fulani, hebu fungua hii mlango, kwani unafanya nini?" "Mam, navaa nguo, nimetoka kuoga." "Hebu fungua hapa, mimi ndio nimekuzaa, nimekulea, nimeona hiyo uchi yako. Fungua hapa very fast." Guys, kama ni wewe mimi, ungefanya aje? Ungefanya aje? The first thing that came to my mind, niliingia chini ya kitanda. Akachukua nguo zangu akanirushia chini ya kitanda. Haya, chipo sahani ni mbili. Hawezi, of course. Uzuri yake ni quick thinker kama mimi. Akachukua sahani moja ya chipo akarusha chini ya kitanda. Yaani kila kitu mpaka simu, yani ni quick thinker. Akachukua hadi simu yangu akanirushia chini ya kitanda. Una imagine bahati mbaya ingepigwa guys nikiwa hapo chini ya kitanda. Akatoka akaenda kufungulia mokoro wake. Sasa baadaye ndio alikuwa ananiambia kumbe alifika hapo akaona hizo viatu zangu akazichukua akazirusha kwa dustbin na akafunga ile garbage bag. Mokoro wake akaingia, anamuuliza, "We kwani ulikuwa unafanya nini unanieka hapa kwa mlango na unajua nimeacha kazi huko?" Sasa unaona hiyo usiku ndio kuamkia hiyo Sunday sasa anapatikana kwao, alikuwa ameenda sherehe huko beach. Akalewa mpaka akabuliki mahali kwa bar. Akaokotwa na stranger, stranger akamshikanga akamletanga mpaka hapo kwa bar ya mamake. So madhake kumbe pia alikuwa na maasi. Guys, saa mi niko chini ya kitanda bana, nimekaza haga, siwezi pumua na nguvu, kukohoa ni dhambi, hapo hadi kunyamba usikii ni ngori. Like umekaza kila mahali yote kuko na inaweza toa sauti, umekaza yako yote, hadi hutaki kupumua na nguvu. Mazee niko hapo chini ya kitanda, wacha mama aanze msomo.
Hey, wewe kwanza nilikuleta huku Mombasa, nataka tutengeneze by the way, huo madha anajituma mbaya, hiyo nayo nampatia respect, anajituma kishenzi. Mimi nimekutoa Nairobi, nimekuleta huku, nataka tujenge empire, hata kitu ikanifanyikie unaweza angalia sistako, kazi yako ni kulewa mpaka unaenda ku. Yaani akaanza msomo msomo mpaka madirty linens za familia zikaanza kumwagwa hapo. Kidogo kidogo niko tu chini ya kitanda ninasikia hadi mimi na catch stray bullets. Ati kwanza huo msichana anakudanganya na nini? Ikio kiduka kyake ni kuanga na shop hiyo time. Ako kaduka kake mwanangu ni tukano na biashara. Ako kaduka kake kenye hakana stock. Kwanza hiyo duka itaanguka. Alafu huto tunusu tunusu na kunywa hapo kwa baa yake ndio tunafanya unakuwa mtu mjinga. Ati kwani kama ni pombe nishai kukataza kunywa pombe? Hiyo time huo mtu anavaa macho ine. So ni kama alikuwa ameomba madhake pesa ya kubuy macho ine 7,000. Anaambiwa juu huo mtu wako mwenye unashinda ukijifanya na kupenda sana, si umwambie akununulie miwani. Kazi ni kukupea tu pombe na kukudanganyilia. Wadau niliongelelewa vibaya. Yaani alisomewa juu yangu kama 5 minutes na niko hapo chini ya kitanda. Nilikuwa nasikia kumwambia wewe mkuru nitakutoka hapa nitakupiga hedi yake Mungu wewe. Anyway, nikakaa hapo mazee akasomewa akasomewa. Nilikaa hiyo chini ya hiyo kitanda karibu 30 minutes. Nimwambia madhake ni mtu kuvuta mafegi. Akakalia hiyo kitanda yenye mimi niko chini ya kitanda, akakaa hapo chini bana, akavuta sigara mzima, akirantingi tu hapo hivyo. Akamaliza, akatoka, akaenda job. Akarudi yani biashara. Nikatoka tu hapo, nikavaa nguo zangu. Sasa hiyo hata mtu akikushika unaambia usijaribu kunishika my friend, usijaribu kunishika. Sitaki maneno yako juu sasa wewe nimeona unataka kuniharibia maisha yangu. Alafu nauliza huo nongwe, namuuliza sasa madhako angenishika na nifanya nini? Anambia madhangu ni wazimu, walai bilai angekutoa kwa hii nyumba hivyo venye ulikuwa uchi. Imagine guys, angenitoa anze kuniparade huko. Na huko ndio nafanya biashara, naendanga huko kila siku. Anyway, nilitoka safely. Mapenzi iliendelea juu unajua roho nayo ikipenda imependa. Alafu unajua ukipendana na mtu vitu kama hizo zikufanyikie zina spice up hiyo love. But moral lesson of this story ni nyumba ulipi rent, usilale na usijizoe kwenda huko, na ukijipata huko usiwahi toa nguo zote na ukae rada. Moral lesson. Thank you guys for taking your time to watch this video. I really appreciate. Kindly guys, comment, subscribe to my channel, comment, tell me what you like, what you don't like. Nikosoeni, I'm so willing to learn. Comment zile vitu mnataka kusikia, zile story mnataka kusikia. Nawapenda sana. God bless na mkuwe na wiki amazing sana.